الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الأعزاء، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba katupatia muda kukutana na Ijumaa nyingine ya masiku ambayo kwamba tulihesabu Ijumaa. Huu ni ubora ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, yoyote mwenye kwenda kuipata Ijumaa na akaiswali, kisha Ijumaa itakayofuatia akaipata tena na kuiswali, basi hufutiwa zile dhambi ndogo ndogo ambazo kwamba ziko katikati ya Ijumaa ya kwanza na Ijumaa ya pili. Ndugu zanguni, kuafikiwa hili si ujanja wa yoyote, si hikma ya yoyote, wala si elimu yoyote, isipokuwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache, tuseme alhamdulillah, na kwa wingi tuazimie na kukusudia kutekeleza yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tutaenda kuzungumzia al-istisharatu fil amri. Al-istisharatu, KUTAKA KUSHAURI. Maisha ya mwanadamu yoyote ambayo kwamba ana sifa ya ubinadamu, basi kuna mambo mengi yanayomzunguka yanayofungamana na changamoto. Changamoto hiyo kupata usuluhisho ama maslahi ambayo kwamba ni mazuri zaidi, yenye kuleta manufaa zaidi, basi ni wajibu ama ni muhimu asaidike huyu bwana kwa kufikia haya maslahi mazuri, mafanikio yaliyozidi ama utatuzi ulio bora zaidi kwa kupitia ushauri. Haina maana ya kwamba hakuna utatuzi mwingine ambao kwamba humfikia mtu akafikia katika malengo mazuri, la, ila ushauri, kuutaka ushauri ni jambo ambalo kwamba ni katika mambo makubwa sana yanayopelekea mtu katika changamoto anazozipitia basi kupata uamuzi ambao kwamba ubora zaidi, uamuzi ambao kwamba ni mzuri zaidi, na akiufanyia kazi ataona mafanikio yake na yatakuwa yamepatikaniwa kwa sababu ya kupata ushauri. Na ushauri siku zote mzuri wenye mafanikio watoka kwa watu ambao kwamba wana khibra, wana mazingatio, wanaona mbele chembelecho, wanaona kesho, watu ambao kwamba wana rai ambazo kwamba zimejaa hikma ndani yake. Mtu akiwapata watu kama hawa ikawa ndio washauri wake, bila shaka mara nyingi changamoto anazopitia yeye kupitia ule ushauri atakaopata, basi hufanikiwa kupata utatuzi na mahukumio katika yale anayopitia. Hili jambo la kutaka ushauri, ndugu zanguni, ni jambo la msingi sana ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amemwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwataka ushauri masahaba. Soma katika Qur'an, Allah Subhanahu Changamoto zote tunazopitia tuwapate watu washauri, kwa sababu penye ushauri kwa watu ambao kwamba wana mazingatio, wanaona kesho, wanajua hili ni baya, hili ni zuri, wanajua kwamba kwa kupitia hili basi kuna watu walipitia haya, watu ambao kwamba wana rai nzuri kupitia wao, basi mafanikio ya yale ambayo kwamba wayapitia katika changamoto yatakuja yenyewe. Ndio utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu aliwasifu waumini haswa haswa maanswar, wale watu walio mnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Katika Qur'ani ukisoma Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusifu waumini alikuja kuwasifu pia maanswar. Aliwasifu kwa sifa gani? Qur'ani yasema, Mwenyezi Mungu alisema, walladhina stajabu li rabbihim, na wale ambao kwamba wamejibu tauhidi na ulinganizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao lilikuwa ni kushauriana, kutaka ushauri wao kwa wao, na ilikuwa ni sifa kubwa ya Maanswari. Maanswari wanakijiji wa Madina, hata kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa na hii sifa ya kutaka ushauri. Kukiwa na jambo wanakaa chini, wanashauriana, wanatoka na jambo moja, hilo ndio wanakuwa wanalifanya. Hata kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina, walishauriana, kwa sababu walikuwa wakiambiwa na Mayahudi kwamba yuko mtume atakayekuja kwa sifa zake hizi. Walikaa wakashauriana, wakatambua ya kwamba huyu ndio mtu ambaye kwamba alikuwa anasubiriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika Qur'ani, wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana kati yao wao na wao. Sifa kubwa sana ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda akaielezea. Ndugu zanguni, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama kuna kiumbe ambaye kwamba ilikuwa hastahiki kutaka yoyote ushauri, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amtake ushauri nani? Na anayemzungumzisha, anayemwelekeza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asemaje? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki ovyo, kila anachokitamka basi ni maagizo na ni mwelekezo na ni ufunuzi na ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwataka ushauri maswahaba, pamoja na kwamba neno lake laja moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kiumbe ambaye kwamba alikuwa akipenda sana kuwashauri watu wake wa karibu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili amelisadikisha Abu Huraira. Ukisoma katika hadithi ambayo kwamba At-Tirmidhi ameipokea, Imam Ahmad ameipokea, Sayyidina Abu Huraira atuambia kwamba ma raaitu ahadan akthara mashuratin li ashabihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira atuambia kwamba sijaonapo yoyote ambaye kwamba ni mwingi wa kuwataka ushauri watu wake, masahiba zake wa karibu kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo kubwa sana ambalo kwamba changamoto sisi katika maisha tunapitia, lakini hili la utaka ushauri tumeenda tukalidharau, tumeenda tukaliweka last option. Jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Changamoto zako zote tafuta watu wa kuwashauri, watu ambao kwamba wana fikra, wana rai, wanajua kubadilisha mawazo, uwaeke karibu, kwa sababu kama kiumbe kitakatifu aliyetuletea Uislamu, mila iliyokamilika, yeye alikuwa mwingi zaidi wa kuwataka watu ushauri. Na sisi changamoto zetu tuzipeleke katika kuwataka watu ushauri, watushauri tulifanye lile ambalo kwamba lastahili. Ndio mmoja katika ukala akawa asema, ma akhtatu qattun, sijawahi kosea katu. Yupo mtu mwenye akili zake timamu asema ya kwamba mimi sijawahi kosea katika maamuzi yangu, mambo yangu ninayofanya sijawahi kosea. Kwa nini asema hivi? Asema ya kwamba idha hazabani amrun shawartu qaumi, ikiwa jambo langu limenisonga, kuna jambo limenisonga, changamoto imenibana, shawartu qaumi, In asabtu humul musibun, leo nitapatia basi wao ndio wamepata. Wa in akhtatu fahumul mukhtiun, asema na nikikosea kile ambacho kwamba nimekifanya basi wao ndio wamefanyaje, wamekosea, lakini jambo langu mimi nimelipeleka kwao. Kwa hiyo mimi sijawahi kukosea, nikipatia nitakachokipatia nimekifanya kwa sababu nimechukua ushauri na nikautekeleza. Kwa hiyo nikipatia wao ndio wamepatia, na nikikosea nimechukua ushauri wao ndio nikafanya nikakosea, basi mimi sijakosea. Huo ni watu ambao kwamba wamechukulia umuhimu wa kutaka ushauri, namna ambavyo kwamba wafaa kufanyiwe kazi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tukirudi kwake, ambaye kwamba yeye ni kielelezo chema katika haya maisha ya ulimwenguni kwa Muislamu yoyote ama binadamu yoyote, ni mara ngapi alitaka ushauri kwa masahaba, pamoja na kwamba wahi washuka, pamoja na kwamba amri yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fanya hivi usifanye hivi, nenda hivi usiende hivi, lakini aliwataka masahaba ushauri mbalimbali. Changamoto ambazo kwamba Bwana Mtume zilimpitia kabla ya kupatikaniwa wahi, ilikuwa jambo lake la kwanza kutaka ushauri kwa watu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akapata changamoto kubwa sana katika maisha yake ya ndoa. Katika ghazwa ya Banu Mustaliq, Bwana Mtume alitoka katika hivi vita pamoja na mke wake Nana Aisha. Walipokuwa katika usafiri wa kwenda vitani, Nana Aisha ilikuwa amejengewa ama amewekewa lile haudaj. Haudaj kwa mfano kama kipando ama ngamia, wale watu ambao kwamba wana hadhi, watu wa kitambo, wao huwekewa kipando maalum. Kwa mfano kama ni mke, basi hujengewa kijumba maalum katika kipando chake, kisha wengine hubebwa na watu, wengine huwekwa katika mnyama, ima ni ngamia ama ni swala. Wale ambao kwamba walioangalia sana sinema za zamani washaona hali kama hiyo. Na Aisha alipokuwa katika msafara wake, katika mapumziko, alitoka katika kijumba chake kile ambacho kwamba amebewa, na wale ambao kwamba wanambeba hawakuhisi uzito aina yoyote, kwa sababu bado alikuwa hajakuwa na manyama wala hajakuwa mkubwa. Na Aisha alishikwa na haja, akauacha msafara, pamoja na kwamba ulikuwa msafara wa kupumzika, akauacha msafara kwenda kutekeleza sehemu za haja. Lakini baada ya kutekeleza haja, wa kipindi cha kurudi, alikuja kugundua kwamba ana mkufu wake ambao kwamba umekatika, umeanguka, hajui uko wapi. Ikabidi arudi kuutafuta mpaka ile sehemu aliyotekeleza haja yake. Baada ya kurudi kuuchukua, kurudi mpaka katika msafara, msafara akaukosa. Msafara ikawa umeenda, na wale ambao kwamba walikuwa wakimbeba na Aisha hawakuhisi uzito ambao kwamba umepungua kwa na Aisha, bado wanajua mke wa Bwana Mtume Muhammad yuko katika haudaji lake. Masahaba wakaendelea na Aisha kwa kipindi kama kile akakaa, huenda ya kwamba watakuja watu kumbeba msafara wa nyuma, ama wale waliotangulia watarudi kuja kumbeba. Akakaa mpaka akapoezwa na usingizi. Akatokea sahaba mmoja ambaye kwamba ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakikusanya yale ambayo kwamba yanahitajika katika msafara wa vita, wakibaki nyuma, wakija nyuma ya msafara. Akatokea bwana akiitwa Safwan ibn Mu'attal. Alipokuja kwa ile sauti ya kushangaa kwamba ni nani yuko barabarani, na Aisha akashtuka akaamka. Safwan ibn Mu'attal akambeba na Aisha mpaka katika msafara. Lakini yale yaliyotokea ni kwamba alipoonekaniwa Aisha anakuja na sahaba, hapo uzushi na masingizio yakaanza. Mke wa Mtume atoka na Safwan, bila shaka hajasalimika na Aisha kwa yule mume, na mume pia hakusalimika na Aisha. Uvumi kama huo ukaenea. Kiongozi wa wanafiki yeye ndo akaenda zaidi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wakajitokeza watu yale maneno wakayachukua pia kwa masingizio kwamba na Aisha huenda amezini, masingizio kwamba na Aisha amezini. Kina Hamna bintu Jahsh, kina Mistah ibn Uthatha, kina Hassan ibn Thabit, hawa ni watu ambao kwamba waliyabeba yale maneno na wakaeneza. Leo mnajua.
Alaihi wasallam atufundishe. Kitu cha kwanza alichokifanya ni kutaka ushauri. Leo hili ndio lazungumzwa, nifanye nini? Kwa sababu jambo lilikuwa kubwa na lilimkera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mke wa kiongozi, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu aliowataka ushauri ni Usama bin Zaid. Usama alipotaka ushauri, Usama akamwambia ya kwamba sisi hatujamjua mama yetu kwa mambo machafu isipokuwa ya kheri tu. Kwa hiyo mzuie mkeo, mzuie mama yetu ya Rasulullah. Akatoka kwenda kumshauri Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Sayyidina Ali ushauri aliompa, alimwambia wake ni wengi, ukiona watatizika na hali kama hii inaendelea, wake ni wengi, mwache oa mwingine ambao kwamba hana illa. Lakini kizuri zaidi, kamuulize mfanyikazi wake, je, anaweza kuwa na tabia kama hii? Akipata nafasi anaweza kuwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuuliza kijakazi tena na Aisha, na majibu yalikuwa yale yale ya kwamba hakuna ambaye kwamba anajulikana na kheri kuliko na Aisha. Wote walikuwa wakimwambia ya Rasulullah, usiwe na wasiwasi, twamjua na Aisha kwa kheri, hatujamjua na shari. Wapo masahaba walioyapata ama waliopata huu uvumi na wakalibeba ya kwamba mmoja katika masahaba alikuwa ni Abu Ayyub al-Ansari. Yeye na mkewe walipopata hizo habari, Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza mkewe, hili jambo ambalo kwamba laendelea katika uvumi, je, umelipata? Mama amwambia ndio, nimelipata. Abu Ayyub amuuliza, je, wahisi kwamba wewe unaweza kufanya jambo kama hili? Amuuliza mkewe, wewe waweza kufanya jambo kama hili? Mke amwambia mimi siwezi. Amwambia na Aisha ni mbora kuliko wewe. Ikiwa wewe huwezi na humfikii ubora na Aisha, na Aisha akafanya vipi? Kwa hiyo uvumi ambao kwamba uliendelea Madina nzima, ilikuwa habari hiyo kabla hapo kushuka wahyi kumtakasa na Aisha. Isitoshe wale watu wanaomtuhumu na kumtangaza na Aisha, Bwana Mtume alikuwa jua kwamba hawa na hawa ndio wanamsema mke wangu, na yeye Bwana Mtume Muhammad hana uhakika kwa sababu hakuna wahyi umekuja. Mwisho alidili na wale watu ambao kwamba wanamtangaza, lakini kudili nao ni vipi? Alidili nao kwa njia ya ushauri, kwa washauri watu. Na Aisha akielezea katika hadithi yasema Bwana Mtume alipanda kwenye mimbar baada ya hindi na kushuhudia, aliwaambia masahaba, aliwaambia kitu gani? Aliwashauri masahaba, ashiru alayya, nipeni ushauri ya hawa watu ambao kwamba wanamtangaza mke wangu kwa machafu. Ashiru alayya fi unasin abanu ahli, katika hawa watu ambao kwamba wanamtuhumu mke wangu. Waimullah ma alimtu, aapa Bwana Mtume Muhammad asema mimi sijawahi kujua ala ahli min su'in, kwa mke wangu uovu wa aina yoyote. Mbona hawa nipeni ushauri, tufanyeje kwa hawa watu ambao kwamba wanamtuhumu mke wangu? Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha jambo la kwanza katika changamoto unayopitia katika maisha yako, taka ushauri wale watu ambao kwamba wa karibu na wewe, taka ushauri wale watu ambao kwamba wajua hawa ni ahlul khibra, hawa ni ahlul ra'yi, hawa ni watu ambao kwamba wana utambuzi, wana hikma. Bila kutaka ushauri, kuna mambo utayavuruga vuruga, kuna mambo utaharibu kabisa. Ushauri ni njia mwafaka ya kupelekeza kwa wewe katika maslaha ambayo kwamba yana nguvu, maslaha ambayo kwamba yatafanya mambo yako yawe mazuri. Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma katika vita vya Badri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipookolewa, alipogura kutoka Maka kwenda Madina, vita vya kwanza alipopambana navyo kupambana na makafiri ilikuwa ni vita vya Badri. Lakini hivi vita havikutokea tu. Mtume alitoa watu wake kwa msafara wa kibiashara. Watu wa Madina, baadhi ya masahaba walio Madina walitoka sehemu, afwan, kulikuwa na msafara mkubwa wa Quraish ambao kwamba wametoka sehemu za Yemen na biashara zao, lakini ni biashara za zana za kivita na za maandalizi ya kivita kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bwana Mtume alipopata habari kama hii, alitaka kuandaa jeshi ambalo kwamba litaenda kuangamiza ule msafara. Lakini hivi vita kabla ya kupambanwa, kwa sababu historia yake ni ndefu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaita Waislamu wote wa Madina, Ansari na Muhajirin, akawashauri kuhusiana na hivi vita, kwa sababu munaenda kuwapiga vita, yani kuwapiga vita kwa njia ya kujizuia nyinyi msije mkadhurika. Ukumbuke ya kwamba jambo hili lilienea mpaka kwa Makuraishi wa Maka. Makuraishi wa Maka wakajua ya kwamba Bwana Mtume anataka kuhijack misafara yetu ambayo kwamba ni ya kizana za kivita, tutakumpiga yeye. Kwa hiyo na wao wakatoka kwenda kuwapiga vita wasije wakahijack ule msafara wao. Bwana Mtume akawaita Waislamu katika kijiji cha Madina, akawaambia hili laja, tufanyaje hivi vita, tuvikabili vipi? Je, tutoke kuwafuata ama sisi tubaki? Wao wakija waje wao hapa tukiwa nje ya Madina ama mji wa Madina. Wale muhajirin viongozi kina Sayyidina Abu Bakar, kina Sayyidina Umar, wao wakawa wazungumza wa kwanza kwanza ya kwamba ya Rasulullah, sisi tuko pamoja na wewe na tuko tayari kupambana. Mpaka Mikdad amwambia ya Rasulullah, mbona watuulizia kuhusiana na jihad? Kwa nini utuulizie? Sisi si Banu Israeli, sisi hatuwezi kuambia idhhabu rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, kama walivyomwambia wale Banu Israeli kumwambia Nabii Allah Musa, walimwambia ya kwamba nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi hatuendi popote, tuko hapa hapa. Mikdadi amwambia ya Rasulullah, sisi hatuwezi kukwambia kama walivyowaambia Banu Israeli kumwambia mtume wao Musa, kama ni amri ya vita imekuja, basi sisi tuko pamoja na wewe. Idhhabu wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda na Mola wako ukapambane na sisi tuko nyuma yenu, ni wenye kupambana katika hizo vita. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utafuti achukua ule ushauri, ilikuwa malengo si muhajirin, kwa sababu muhajirin pale hawako kwao, pale wao wenyewe wamekaribishwa. Kuna wenyeji ambao kwamba wana mashamba yao, wana watoto wao, wana familia zao, wana kila rasilimali yao pale Madina. Kukija jeshi kwenda kupiga mji wa Madina, hivi ni vitu ambavyo kwamba kuna uwezekano vinaweza vikaangamia vikateketezwa. Kwa hiyo ilikuwa yeye rai yake yataka kuipeleka kwa maansar. Bwana Mtume baada ya mazungumzo ikawa anawaambia masahaba, ashiru alayya ayuha nas, bado nishaurini tufanyeje? Mmoja katika maansar, katika viongozi, Saad ibn Muadh amwambia, ya Rasulullah, hivyo unavyosisitiza kana kwamba wataka sisi Ansar tuzungumze na sisi tukwambia kwamba tuko pamoja na wewe, hata kama utatuambia tuvuke bahari kwa mguu, tuko nyuma yako. Hivi ndivyo ambavyo kwamba watu wanafaa kupambana na changamoto ambazo kwamba zinawapata. Kutaka ushauri kwa watu wako wa karibu. Tafuta ushauri kwa watu wako wa karibu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulhu ya Hudaybiyah, baada ya sulhu kufanyika, aliwaamrisha masahaba wachinje na wanyoe, lakini masahaba yani kana kwamba lile jambo hawajalifahamu wala hawajalisikia, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatwa na jazba, kwa nini hawa nawaambia na waamrisha, lakini bado wananiangalia? Akarudi ndani kwake, wakeze walikuwa, awambie wakeze, masahaba zangu sijui wana nini leo, nawaambia lakini wote hawafanyi lolote, wananitazama tu. Ummu Salama akamwambia, yani aliwauliza wake zake kwa njia ya ushauri, ni wafanya nini hawa? Ummu Salama amwambia, anza wewe, toka, chukua kichinjwa, chinja, nyoa, utawaona hawa masahaba watafanya kitu gani. Angalia, wewe ni kiongozi, wafuasi wako unawaamrisha jambo wote, hakuna hata mmoja anayekusikiliza, wanakuangalia, wamenyamaza, lakini hawafanyi vile unavyoelekeza. Utajihisi vipi? Kitu gani utafanya? Reaction ambayo kwamba utakuwa nayo.
Labda maliza, maliza, maliza. Lakini Bwana Mtume arudi nyumbani, mke amwambia anza wewe, ukianza wewe wote hao watafuata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabeba ushauri. Alipotoka na kichinjwa akaanza kuchinja, kila mmoja akainuka. Alipoanza kunyoa, kila mmoja yuko tayari kunyoa na yanyoa. Hivi ndivyo ambavyo kwamba changamoto zingine yafaa sisi kama Waislamu, kama wanadamu tukizipitia tuzitatue. Ushauri ndugu zangu, usijione wewe wajikamilisha kiakili, kihikma, hutaki yoyote katika kutatua mambo yako, katika changamoto yako hutaki ushauri yoyote, na lao watu watakushauri basi hutaki kusikia ushauri yoyote. Tumfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafunzo, kwa sababu yeye ndio kiumbe ambaye kwamba ni kioo kwetu sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mbele ushauri zaidi, pamoja na kwamba wahai ulikuwa unashuka na pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamletea wahi. Tumwambeni Allah subhanahu